Rafiki yangu.
We mkongwe, una shida gani? Mbona unakimbia mwenyewe huko? Kuna usalama lakini?
Mipango. Aisee, dunia na mambo sana rafiki yangu. Tangu asubuhi kuna pete inanisumbua. Yaani hiyo pete kila nikiitupa inarudi kwenye mikono yangu. Nina pete ya jini Mipango.
Pete?
Eh.
Hiyo pete iko wapi? Uko nayo hapo au?
Eh. Hii hapa.
Unasema pete ya jini?
Eh.
Kwa hiyo umeitupa na bado inakurudia, si ndivyo? Basi nilikuwa naomba unipatie mimi ili niende nayo mbali nikaitupe, ili siweze kukuhangaisha mpenzi wangu. Angalia ulivyo, uko pekupeku, au hujavaa shati. Jiangalie ulivyo lakini. Basi nipatie.
Sawa. Ila kuwa nayo makini.
Sawa, mimi nimekuelewa, nitakuwa nayo makini. Lakini kwa naomba wewe uende nyumbani ukapumzike. Achana nayo mambo ya kukimbizana kimbizana njiani. Hivi hapo watu wakikuona si wanaweza wakajua umechanganyikiwa lakini.
Sawa, haina shida. Baadaye. Pale na kati. Action.
Jambo letu lilikuwa gumu kwa sababu yule jamaa alikuwa na pete. Na ile pete nikafanikiwa kuipata. Lakini mbaya zaidi, wakati nakuja kukuletea wewe, njiani kuna jamaa nilikutana naye, ni kibaka. Kanipola ile pete na kaondoka nayo.
Kwa hiyo una uhakika pete hapo kwenye mikono ya yule kijana?
Rudia hapo, unyoshe.
Mwalimu mkubwa, sauti mbaya.
Eh, ndio huyo huyo kwanza twende.
Kwa hiyo una uhakika pete ipo kwenye mikono ya yule kijana?
Ndio, na uhakika haipo kwa sababu niliichukua.
Sasa basi, itabidi siku ya leo tukutane kwenye kikao. Nitaweka kikao kwa sababu ya hili jambo. Naomba mfike bila kukosa.
Sawa, nimekuelewa.
Nadhani tutakuwa tumeelewana.
Ndio.
Safi, ondoka moja kwa moja. Na Mipango. Cut.
Sasa ndugu zangu, dhumuni la kuwaita kwenye kikao hiki. Au nirudie?
Eh, uendelea tu. Dhumuni la kuitisha kikao hiki vyovyote sawa. Lakini kuitisha ingekuwa tamu sana. Twende.
Sasa ndugu zangu, dhumuni la kuitisha kikao hiki kuhusu ule mpango wetu. Maana tusipokuwa makini tunaweza tukafeli. Kwa mimi ninachokiomba, jambo hili tukuachie Boke, kijiti hiki kikije kwako juu ya hili swala.
Sasa tangu mwanzo nilishasema hili swala siwezi kulifanya. Kumbukeni kwamba yule ni kaka yangu na damu ni nzito kuliko maji, na ndio maana nikaomba Win Mipango au mmoja wetu aweze kushughulika na hili swala na sio mimi. Mimi siwezi kabisa kufanya hili swala.
Hapana. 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 Hili swala lipo juu yako.
Pete. Mtego. Kwa hiyo maliza tu kuongea. Pete, sababu pete itakiwa asimame mimi mpaka nikakwambia pete.
Hajaniambia kama namwangalia hapa, maana nimeambiwa anakuja kwa hapa sijui.
Kali akasema huku.
Sasa kipindi mimi naongea na huyu.
Kwa hiyo huku kabisa au hapo? Asogea hapa kidogo hapa mbele hapa. Yaani maeneo haya.
Hataki bana huku kaa lakini upande huko asitaki maneno.
Eh, hapo pete utasimama maeneo haya.
Hapo kwenye mbele kwenye.
Sasa kipindi namwangalia huyu, hawa hawaongei au?
Ah. Hawa ongea tunakuangalia wewe, wewe usimbaki unamtumbulia. Unajua utakuwa hutaangalia hivi kawaida.
Ah.
Yaani kwa umeshtuka, alafu wote watakuangalia utaangalia mbele hawaoni kitu.
Sawa, twende. Kwa hiyo naishia kwenye hapana.
Okay?
Hapo ushaongea.
Hapo sasa umuoni pete? Okay.
Hapana, hapana kijitiki naomba kije kwako.
Stand by after shot action.
Hapana. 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 Hili jambo ni la kwako.
Amepotea.
Mkuu vipi?
Tunarudia hapo.
Alafu yeye mwenyewe akagabia sasa ndio wakupiga kupaukia watu ile mpaka na mkoma.
Ah, huyu bwana
Ni hapo
Twende hapo.
macho yake kantisha.
Twende sawa. Wewe umeshashtuka, mkuu vipi?
mkuu vipi unasema nyie mjaona chochote hapa?
Ah, tunaenda kwenye mkuu vipi pale, si ndio?
Ina maana hamjaona chochote?
Sawa.
Wanakwambia kwamba sisi hatujaona chochote mkuu. Kweli nimeamini nyinyi bado watoto. Sasa kwa taarifa yenu kuna jambo zito limeingia hapa, tusipokuwa makini wote tutateketea. Sini unaifunga.
Ah, tunaishia hapa kwenye kuteketea, eh?
Ndio sini inafunga
Hapo si umesema siweke, hapo siweke mambo mengi.
hapa.
Hapo umesema kwamba akishamwona huyu aulize tu kwamba nyinyi mjaona chochote hatujaona. Naomba boke hili swali lifanyike usiku wa leo, tumemaliza.
Hivyo.
Sawa.
Sawa.
Mambo yasiwe mengi.
Haya poa.
Kwa hiyo unaishia pale na nashtuka, si ndio?
Unashtuka.
Haya.
Okay, stand by. Action.
Mkuu.
Bado hamjakaa sawa wote. Wakati babu chako pekee ndo kacheza. Wakati huyu ameshtuka kuangalia huko alimuita mkuu. Nyinyi mnamuona anaangalia mbele. Wote mmekaa mnamwangalia yeye. Angalieni mbele anaangalia nini amuoni ndo mnamrudia yeye tena.
Hamna, si tumeangalia.
Stand by after shot. Action. Potea. Bado hajawa poa kwa Montege, akapotea huwezi kumwangalia yeye kapotea.
Hata hivyo
Cheza
Unastuka kidogo.
hata hawajaniita.
nayo.
Ah, ustuke.
Wanakuita baada ya wakaondoka.
Twende.
Kaondoka mstuka mimi tunakuita.
Kwani ile ya mwanzo ya cheza mwanzo tu kuitumia ile ilikuwa nzuri.
Twende, twende, twende.
Ipi hiyo? Yeye mwenyewe ndo alikati.
Twende, hebu twende.
Hakuna aliyokati, ni yeye mwenyewe.
Twende tuangalie.
Ningia.
Okay.
Ukistuka mimi tunakuuliza.
Nikwambia ameondoka, sio ufanye hivi. Kaondoka, rudi kwenye attention ile sababu sitaki kuweka katikati aonekane huyu.
Ah, twende, twende.
Okay. Action. Kapotea.
Mkuu vipi?
Ina maana hakuna mlichokiona hapa?
Aka.
Ha?
Hatujaona kitu.
Yaani nimeamini kwamba nyinyi bado watoto. Sasa basi, ili jambo naomba lizingatiwe. Usiku wa leo ili jambo naomba lizingatiwe.
Sawa mkuu.
Nadhani tumeelewana.
Ndiyo mkuu.
Cut. Ndio tupige shoti mwanangu. Hapa sasa kufanya. Umesikia?
Kata muda wote unaambiwa kata.
Sasa njoo tuendelee.
Mimi nakutania. Ungekuwa umemua Win Mipango sasa hivi hapa tungekuwa hata tu. Ungekuwa umemua Win Mipango sasa hivi hapa mambo jamani.
Nirudie tena yote.
Haya.
Action.
Kila siku nikikwambia swala la kuoa unakataa. Lakini sasa hivi hapa ungekuwa umemuoa Win Mipango, maisha ingekuwa burudani. Hapa umerudi sasa ungeweza kukaa ugali, ushaandaliwa maji ya kuoga, ungekuwa ushakula, ushapumzika sasa hivi. Lakini jiangalie jinsi ulivyo. Tuachane na haya. Hata mimi uje nikakupikia chakula, maana hapo unaonekana hata kula hujala. Nikuandalie chakula, ule, mambo mengine yaendelee. Au unasemaje kaka?
Pause. Action.
Mkongo, nilihitaji sana kukusaidia, lakini unavyoonekana uhitaji msaada wangu. Na kitu ambacho unapaswa kufahamu, wabaya wako ni hao hao watu ambao wanakuzunguka. Na kinachoendelea kwa sasa, sidhani kama jua la kesho utaliona.
Lakini mbona nashindwa kuelewa? Pozi tena anatoka eh?
Okay, sawa. Anzia hapo.
Ngoja mimi nianze basi namjibu basi.
Mbona unashindwa kuelewa?
Eh. Okay, kwako.
Okay, action.
Lakini sasa mbona mimi nashindwa kuelewa haya mambo?
Pause. Action.
Wewe una shida gani? Mbona kama unaongea na mtu hapa? Wewe boy. Wewe.
Umeisha?